Lakini kuna msimu unaoanza mwezi wa pili mpaka mwezi wa nne, tunakuwa na mvua za masika. Ni msimu mkubwa, na tukijipanga vizuri kutumia hii misimu bado inatuwezesha kuleta mafanikio makubwa kwenye kilimo.
Lakini uchambuzi niliofanya kwenye bajeti kwa kipindi cha nusu mwaka mpaka juzi, hizi halmashauri bwana hazipeleki pesa kwenye hizi idara za uchumi na uzalishaji. Unakuta bajeti katika maana tu ya maandishi, lakini ukiangalia zile releases kwenda kwenye idara unaona tu ni ile fedha ambayo imetoka serikali kuu shilingi milioni 2.
Wanaolima mazao ya chakula walime mazao ya chakula, na kwenye taasisi zetu, mashuleni na maeneo mengine, msisitizo tuliokuwa nao, walime mazao ya chakula. Kwenye maeneo ambayo wana fursa za kulima mazao ya kibiashara, walime mazao ya kibiashara. Nitapata fursa ya kukutana pia na viongozi wa dini, na huku kwetu tunaifahamu, tunataka tupitishe pia ajenda ya kilimo kwenye viongozi wetu wa kidini. Hizi mbegu ambazo tulizopewa twendeni tukazitumie kwa maslahi mapana ya uzalishaji wa wilaya ya Rorya. Hatutarajii kuona au kusikia mbegu ambazo tumepewa kesho na kesho kutwa watu wamezibadilisha matumizi, wamezitengenezea fursa, wameanza kuziuza nchi jirani. Tukisikia, tukiona, tutachukua hatua kali. Na tunataka tubadilishe wimbo. Zipo kata ambazo wimbo wao ni dawa za kulevya, wimbo wao ni wizi wa mifugo, wimbo wao ni migogoro.